Shugu.
Sio Shugu huyo. Hao ndo wale wale. Kakabi. Sio Shugu huyo.
Mimi ndio Shugu, mtawala wa Kiuta, mfalme Kingorongoso Kinguluwila.
Sio Shugu huyo. Kakabi.
Huyu ni Shugu.
Wale wale hao sio Shugu huyo.
Huyu ni Shugu mtawala wa Kiuta. Heshima yako mtawala.
Kakabi.
Abi, hakuna haja ya kuniogopa. Tayari nimeshatambua nguvu zangu. Huu ni muda sasa wa kwenda kuweka sawa kijiji chetu.
Hapana. Sio Shugu huyo.
Nifuateni.
Kabi usiende.
Shugu.
Nifuateni.
Kabi. Kabi.
Ama kweli Mungu wa ajabu. Niliitwa tasa, mgumba. Leo naitwa mama. Tena mimba imepatikana kwa muda mchache. Da, japo ni ngumu kuamini, ila nitaamini. Mungu, nisimamie kiumbe chako.
Kwa sasa hivi hapa kijijini pamekuwa na amani, pako vizuri kwa sasa hivi. Hamna tena machafuko kama mara ya kwanza. Na kwa sasa mwana wa mfalme Utarudi kwenye utawala wako wa kifalme.
Mama, unasema tulikuwa na utawala wetu. Ni kitu gani kilisababisha mpaka tuishi huku porini?
Samahani, mlinzi wa mfalme Kiuta, naruhusiwa kuondoka na chochote?
Amri ya Mfalme Kiuta inasema hauruhusiwi kubeba kitu chochote humu ndani, na unapaswa uondoke uhame kwenye hiki kijiji haraka iwezekanavyo. Ondoka! Ondoka! Ondoka!
Dada, tunaenda wapi? Tunaenda sehemu tusipopajua mdogo wangu, maana kijijini kwetu tumefukuzwa. Ila usiogope mdogo wangu.
Na saa nilipowafikisha panatosha, hautakiwi kurudi katika kijiji hiki tena. Kiufupi, ufalme wa mzee Kiuta haukuhitaji tena. Sasa basi, unaruhusiwa uondoke kabisa na usirudi tena katika kijiji hiki. Mimi narudi.
Mama, tunaenda wapi sasa?
Hata mimi sifahamu mwanangu. Tutafanyaje? Na mfalme ndo kashatufukuza kwenye kijiji hiki. Tuondoke tu. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyokuwa. Ila kwa sasa kijiji chetu kina amani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukarejea, tukaendelea na maisha mengine.